Jamani, bismillah. Soya oye! Ndugu zangu wana Soya, tumeweza kuzindua gari letu, na ukisikia mlio huu ndio utakuwa mlio wa gari yetu hii ya Soya. Lakini pili, gari hili limekuja na vifaa kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linakwenda kumsaidia mgonjwa yoyote atakayepatikana hapa. Kwa kwenye gari kuna kitanda, lakini kuna vifaa, kuna kabati ambayo itakuwa na vifaa mbalimbali vya kuendelea kumpatia mgonjwa huduma anapokuwa safarini. Kwa hiyo nawashukuruni sana, asanteni sana wazee wangu, na hiki ndio chombo chenu ambacho kimekuja kwa ajili ya kutuhudumia. Niambia wanasoya, Kunti, ukienda urudi, nimerudi. Lakini mkaniambia haya tunayokuambia, changamoto zetu tutakazozisema na ahadi zako utakazotuambia, tukuombe mwanetu, nenda kazisimamie, kaisimamie serikali ili na sisi changamoto zetu ziweze kutatulika. Nimerudi wanasoya, kilio chenu cha kwanza, kaka yangu huyu hapa mwenye kapelo ya kijani, nimekuja kwenye mikutano yote, kilio chake kilikuwa ni ambulance. Leo iko hapa imeingia, nimekuja kutoa shukurani, lakini na hiyo zawadi ya utekelezaji wa majukumu na ahadi zangu. Nawashukuruni sana wanasoya. Niwaambie wazazi wangu na waajiri wangu, maendeleo yetu haya ni mchakato. Tumeshaingia kazini vijana wenu, tuko kazini watoto wenu, mmetutuma kazi, mimi Kunti na wenzangu wawili, kwa maana ya rais pamoja na diwani. Lakini leo tumekuja pia na diwani wetu wa kata ya Ovada ambaye ni mwenyekiti wangu wa halmashauri, lakini pia na diwani wetu wa viti maalum. Sisi baraza la madiwani ndani ya halmashauri yetu ya Chemba na ndani ya bunge kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko tayari kuwatumikieni, tuko tayari kutoa ushirikiano wenu wa kutosha ili tuhakikishe yale mnayotuambia, yale mnayotushauri, maoni yenu na maelekezo yenu tunakwenda kuyafanyia kazi, tunakwenda kuyatekeleza ili wanasoya tuweze kuishi kama ambavyo Watanzania wa maeneo mengine na halmashauri zingine wanavyoishi kwa amani, upendo na furaha kwa kuhudumiwa na serikali yao.